Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Sura ya Baba, iliyoandikwa na mwandishi Abiasi Mzigua anayepatikana kwa namba 0688589070 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743 217 523. Karibu. Sura ya Baba, sehemu ya 10. Nikageuza na kurejea na safari yangu kuelekea kwa Kelvin Kiera. Eneo la Buguruni halikuwa geni kwangu. Niliposhuka kutoka kwenye daladala na kumpigia Kelvin, alinielekeza pa kufika. Jamaa alinishangaa sana baada ya kuniona. Aliniambia kuwa mwili wangu umepungua mno. Pia muonekano wangu ulikuwa wa mtu aliyechoka sana. Nilimweleza ukweli na kila kitu ambacho kilinikuta, kasoro jambo la Aisha na Hamida. Kelvin alinipa pole. Aliacha kabisa zile shughuli zote alizokuwa akiendelea kuzifanya. Akanichukua ili anipeleke nyumbani kwake, maeneo ya Ubungo Kibangu. Tulitumia usafiri wake binafsi. Aliniambia mkewe amesafiri, lakini huko nyumbani yuko mdada ambaye anasaidia kazi za hapa na pale, hivyo nisiwe na shaka nikiwa hapo. Mara tukiwa njiani, gari lake lilisimama na kukataa kwenda. Akagonga usukani kwa nguvu huku akilalamika kuwa mafuta yamekwisha na amefanya uzembe wa kutoangalia. Aliniomba nimsubiri ili achukue kidumu na kwenda kwenye kituo kilicho karibu. Akashuka na kuniacha nikiwa ndani ya gari hilo. Kituo kilikuwa kipo ng'ambo. Kabla hajamaliza kuivuka barabara, kishindo kikali sana kikasikika eneo lile. Ajali. Ajali niliyoishuhudia kwa macho yangu. Kelvin aligongwa na lori. Nilishuka katika gari lile kama mwehu. Nilihangaika, sikuelewa niende pale pale barabarani palipokuwa pamesambaa damu au nifanye nini. Watu walishaanza kukusanyika. Akili ikanishawishi kukimbia, kisha moyo ukanieleza lisingekuwa jambo la busara, kwani jamaa aliweka nia ya kunisaidia. Nikakimbia pale pale katika umati. Niliwatawanya watu na kudai kuwa namfahamu mtu huyo. Kwa namna kishindo kilivyosikika, nilihisi Kelvin angekuwa amefariki. Lakini baada ya kumfikia, nikaona majeraha ambayo aliyapata yalikuwa ni mikononi na kwenye miguu. Bado alikuwa akipumua na kulalama kwa maumivu. Na hata aliponiona alionyesha dhahiri kuhitaji msaada wangu. Hii ikarahisisha kundi lile la watu kunisikiliza. Niliwaomba tumwahishe jamaa yangu hospitali. Ikawa hivyo. Tulimbeba na kumkimbiza hospitali ambayo ilikuwa karibu na hapo. Baada ya kufika katika ile zahanati, walisema wasingeweza, uwezo wao uko chini. Tukapewa gari la kubeba wagonjwa wa dharura, tukawahishwa Muhimbili. Kelvin akaingizwa ndani ya wodi maalum ili apatiwe huduma. Mimi nilibaki nje katika benchi nikiwaza namna Mungu anapoamua kubadili hali ya mtu na kuwa katika misukosuko isiyo na mwisho. Kisha ghafla na haraka sana, kauli ya yule bibi yule ambaye nilikutana naye asubuhi ikapitwa kichwani mwangu kwamba laana na shida zisingeacha kunikumba mpaka pale ambapo ningekwenda nyumbani kwa akina Aisha na kuwaomba wazee wake msamaha. Nilisimama kutoka pale katika benchi na kuondoka kabisa kwenye eneo lile la hospitali. Sikumwaga yeyote wala kutoa taarifa kwa yeyote. Nilitoka kwa mwendo wa haraka kama vile kuna ambacho nilikuwa nikikiwahi, ili hali dhamira ya kurejea haikuwemo kabisa kifuani mwangu. Safari yangu ya ghafla ilikwenda kupata ukomo katika kituo kikuu cha mabasi cha mkoa. Mfukoni nilikuwa nina masalia ya zile pesa nyingi alizokuwa amenipa Hashimu, kiasi cha zaidi ya shilingi 200,000. Niliamini kingetosha kunifikisha Morogoro. Miaka mingi ilikuwa imekatika tangu nilivyokuwa nimezungumza na Aisha, lakini kumbukumbu za kauli zake bado zingali hai kwenye ubongo wangu. Nilikuwa nikikumbuka vizuri kabisa jina la kijiji alichotokea, kijiji cha Diguzi kilichopo Ngelengele. Na nilipouliza pale kituoni waliniambia kuwa mabasi ya kwenda huko yanapatikana asubuhi sana na sio kwa muda kama ule uliokuwa ukiukaribia mchana.
Nilipohoji ikiwa kungekuwa na utaratibu mbadala, walinieleza nichukue basi la kwenda Morogoro, kisha wakanitajia kituo cha kushukia ili niunganishe usafiri. Niliitumia namna hiyo. Nilipanda basi kwa safari ya saa 2:30 hadi tulipofika Ubena, kituo ambacho nilielezwa, nikashuka. Yalikuwa ni majira ya alasiri. Tumbo langu lilikuwa likiita njaa kwa kukosa chakula tangu alfajiri. Nilitafuta sehemu ya kupata chakula. Baada ya kushiba, ndipo niliuliza namna ya kufika Ngelengele kutokea hapo Ubena. Nilielezwa namna za kutumia kufika huko zingekuwa ni mbili, ama kupanda bodaboda au taksi zinazotoa huduma kama daladala. Kwa hizo taksi nikaona ningechelewa, nikapanda bodaboda ambayo ilinikatisha katika njia zilizokuwa zimejaa mapoli. Tukafika Ngelengele, kiza kimekwisha kutanda. Tayari muda ulikuwa umepiga hatua sana. Yule bodaboda aliniambia huko Diguzi ni masafa marefu yenye vichaka mara mbili ya kule ambako tumekatiza, na pia kuna uwepo wa wanyamapori wenye kutembea usiku, hivyo asingeweza kuendelea, na kama ni lazima sana basi nitafute namna ya kupata dereva mwingine. Nilimlipa huyo kijana akaenda zake. Nikajaribu kufanya lile ambalo alinipendekezea. Kila kijana wa pikipiki ambaye nilimgusia kwenda naye Diguzi alikataa. Kila mmoja alisema barabara haikuwa safi kwa nyakati hizo. Sikuwa na namna, niligaili. Nikatafuta hoteli na kukodi chumba ili nipumzike kuingoja asubuhi. Na palipokucha nilianza safari yangu kuelekea kijijini huko. Njiani nilikiona kile ambacho wale madereva walikuwa wakikihofia. Barabara ilizungukwa na mapoli makubwa na marefu yenye kutisha, lakini tulifanikiwa kufika na sikutaka kuchelewa. Mtu wa kwanza tu kumuona nilimuomba anipeleke kwa mwenyekiti wa kijiji. Nikaelezwa ofisi yake ilipo. Sikuelewa, nikamhitaji yule aliyenipa maelezo anipe msaada wa kunifikisha. Alikubali. Sikuwa na mashaka. Lafudhi ya yule ambaye nilikuwa nikiongozana naye haikutofautiana na ya Aisha. Hilo likanifanya niamini pale nilipofika ndipo penyewe. Tuliongoza moja kwa moja, lakini kwa isivyo bahati ofisi bado ilikuwa imefungwa. Ila pale juu mlangoni kulikuwepo na namba ya simu. Nilimpigia. Ilipoanza kuita, nikamwomba tu yule kijana aniache aendelee na shughuli zake. Punde simu ikapokelewa. Mwenyekiti alikuwa ni mwanamke. Aliniuliza mimi ni nani na nina shida gani. Nilimweleza ni mgeni kijijini hapo na nina dharura yenye kuhitaji msaada wake wa haraka sana. Akaniamuru nimsubiri kwa nusu saa, angekuwa ameshafika ofisini hapo. Nilikubali. Nikaketi chini, maana hakukuwa na benchi wala sehemu ya kukalia. Nilichoka sana, nisingeweza kusimama kwa muda wote huo. Na hiyo nusu saa ikazaa nusu saa nyingine, ikapata mjukuu ambaye pia ni nusu saa, ikatimia saa nzima na nusu. Ndipo mwenyekiti alipotokea. Alikuwa mwanamke mmoja mnene mweupe. Tulisalimiana, na namna alivyokuwa akiachakata maneno wakati wa kuongea, ulimi wake haukuonesha kuwa na dalili ama asili ya mtu wa maeneo hayo. Nilimweleza shida yangu. Nilimwambia kuna binti aitwaye Aisha. Aliondoka hapo kijijini zaidi ya miaka 18 iliyokuwa imekatika. Yule mwanamke akacheka. Akasema katika umri huo yeye ndio kwanza alikuwa amemaliza kidato cha 4. Hata kuwaza kama kuna siku angekuja kufanya kazi ya wenyekiti hakuwahi kuwaza. Kwa hivyo asingeweza na asingekuwa na msaada nami wowote katika swala hilo. Ila aliniambia yupo bibi mzee ambaye ni mkongwe kijijini hapo. Bibi huyo angeweza kumfahamu binti huyo aliyekuwa nikimuulizia. Yuko wapi huyo bibi? Nilimuuliza nikiwa nimejaa shauku. Kwake ni huko bondeni. Ngoja nikuitie mtu akupeleke, aliongea yule mwenyekiti huku akiinuka kutoka pale katika kiti chake na kwenda kusimama mlangoni. Alitazama nje kwa muda mchache, kisha akapaza sauti yake na kunyosha mkono kumuita huyo aliyekuwa akikatiza huko nje. Kalikuja katoto kadogo kakike. Macho yangu yalivyomuona mwili ukanisisimka. Kalikuwa na makamo ya Hamida wangu kabisa, yani yule Hamida binti wa Aisha. Kale katoto kalikuwa ni katiifu vile vile. Kalipoelezwa tu kuhusu kunipeleka kakakubali, nami nikainuka kuongozana naye. Nyumba za kijiji hicho zilijengwa kwa udongo mwekundu, na chache kati ya hizo ndizo ziliezekwa kwa bati, na ile ambayo tulielekezwa anapoishi bibi huyo, paa lake lilikuwa ni la nyasi tupu. Yule mtoto alibisha hodi. Dakika moja alitoka bibi ambaye alikuwa akitembea kwa kuinama na kushika mkongojo. Nilimwamkia, akaitikia. Aliniomba niingie ndani. Nilimshukuru na kukataa. Nikaenda moja kwa moja katika shida yangu ya kumuulizia Aisha. Akaguna. Kisha akaendelea. Sasa mjukuu wangu, hapa kijijini wakina Aisha ni wengi. Kila mwaka wanazaliwa wakina Aisha. Kila mwaka wanakufa wakina Aisha. Aisha huyo, Aisha yupi baba yangu? Hapo nikashusha pumzi. Pumzi yenye uchovu na sintofahamu. Nianzie wapi kumweleza? Nikajilipua. Miaka 18 iliyopita kuna binti alitoka hapa kijijini. Baba yake ameshafariki. Binti huyo anaitwa Aisha. Alikuja mjini Dar es Salaam kufanya kazi. Unamkumbuka? Yule bibi akaguna tena. Akawaza, akatafakari. Akasema hajui lolote. Na kumbukumbu za mambo mengi zimeshamfutika kichwani mwake. Hapo sasa ndio nilitamani kujipiga chini. Jitihada zangu zishagonga ukuta. Hakukuwa na namna nyingine ya kufanya. Msaada nilioelezwa ndio huo ambao haukuweza kunivusha. Nilisimama, nikapeana mkono wa shukrani na kuagana na yule bibi. Nikawa naondoka huku nikiwa nimejitundika hitimisho la laana katika kurasa zote za maisha yangu. Nilikuwa tayari kujutia makosa, lakini dunia haikuwa radhi kunipa nafasi hiyo. Ila mwenda bure si sawa na mkaa bure. Wahenga walisema hivyo. Sijazimaliza hatua 10, yule bibi akaniita kwa mara nyingine. Nilipogeuka nyuma, yule bibi hakuwa peke yake tena. Alikuwepo mtu mwingine ambaye naye alitoka ndani ya nyumba hiyo hiyo. Mwanangu huyu amesema amekusikia, anaweza kupajua nyumbani kwa huyo binti. Acha akupeleke. Nilifurahi sana. Nikapeana mkono na yule mwanae huku nikimtajia jina langu. Yeye hakunitajia la kwake, na sikuwa na shida nalo. Kitu kilichokuwa nikikihitaji kwa wakati huo ni kufika tu nyumbani kwa kina Aisha. Niliongozana na jamaa. Tulikatisha vichaka kama vinne. Tukafika nje ya nyumba iliyokuwa haitofautiani sana na ile tuliyotoka kwa mara ya mwisho. Nje ya nyumba hiyo tulimkuta mwanaume pia, ambaye kwa kumtazama vile alikuwa akiufunga mlango, bila shaka ndiye alikuwa mwenyeji wa hapo. Nilimgeukia yule ambaye alinileta kutoka kule kwa yule bibi. Kaka, huyu ndiye mjomba wake Aisha. Mjomba, huyu mtu katoka Dar es Salaam, anaulizia Aisha anapokaa. Mtoe! Kabla ya jamaa mwelekezaji hajamaliza maneno yake, yule mjomba alimkatisha kwa kumwambia aniondoshe. Sura ya yule mwanaume ambaye niliambiwa ni mjomba wake Aisha ilibadilika. Aliazimia nifukuzwe. Macho yake yalikuwa makubwa na ndita za kwenye paji lake la uso kujikunja kunja. Alikasirika. Hata pale alipoona si waelewa wa kile alichokuwa akihitaji tukifanye, alinyanyua juu jembe na kuanza kutukimbiza. Tulizitoa mbio, kila mmoja kwa njia yake. Yule mjomba alimwacha jamaa akaendelea kunikimbiza na mimi nikaanza kupiga kelele za kulilia msaada. Nilipiga kelele bila ya kusimama. Kila nikigeuka nyuma, yule mjomba huyu hapa. Mara kundi la vijana ambao sikuiona idadi yake likaunga katika zile mbio, wakajigawa. Wapo waliyemkamata yule mjomba, wengine wakaniwahi na kunishika mimi. Nini? Nini? Kuna nini? Wote maswali yao yalikuwa ni hayo. Walitaka kufahamu chanzo cha ule mkuku mkuku. Wauaji hawa, wauaji kabisa. Walichomfanyia mpwa wangu huko mjini kwao, wameona hakitoshi, wamenifuata na mimi. Shenzi kabisa, shenzi, niacheni nimmalize, niacheni. Sauti ya yule mjomba ilijaa kina kirefu cha hasira, pamoja na watu kumshika. Kama wasingeikaza mikono yao angewachoropoka. Walimshikilia kwa nguvu. Jamani, mimi nimekuja kwa nia njema tu jamani.
Mimi sio muuaji. Twendeni kwa mwenyekiti kama muamini. Salama yangu ikawa hapo baada ya kumtaja mwenyekiti. Maana wale ambao walinikamata walianza kunitazama kujaribu kuyapa nafasi maneno yaliyokuwa yakinishutumu mimi ni muuaji. Walituchukua sote wawili, tukaenda mpaka ofisini kwa mwenyekiti. Yule jamaa tayari alipokonywa lile jembe alilokuwa amelikamata, akawekwa upande wake nami upande wangu. Japo hakuacha kunitazama kwa hasira kama vile alikuwa mwenye kutamani kunitafuna na kunimeza kabisa. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Baada ya maswali mengi ya mwenyekiti, maswali yaliyonitaka nieleze kwa nini nilifika kijijini hapo, ilibidi tu nijibu kile ambacho kilinisukuma. Na nilipohojiwa ni msamaha wa nini, ndipo nilimwaga mkasa mzima. Tangu miaka 18 iliyopita, kisha Hamida, na baadaye maisha yangu kubadilika hadi nilipokutana na yule bibi kule mtaani aliyenitaka nikitafute kijiji cha kina Aisha. Punde tu baada ya kumaliza kuitoa simulizi hiyo, simulizi ambayo iliteka ukimya na watu wote mule ndani kunisikiliza, nikayainua macho yangu kumtazama yule mjomba. Alikuwa analia. Alikuwa akimwaga machozi. Alikuwa akilia. Alilia bila sauti, lakini mwili wake ulikuwa ukimtetemeka. Niliomba sana msamaha. Nilisisitiza mno nisamehewe kila nilipotoa sentensi mbili ama tatu katika kinywa changu. Kwa hiyo maisha yako yasingeharibika, usingehangaika kabisa kuja kutuomba radhi, si ndio? Mjomba aliuliza huku akinitazama. Hamna, hamna. Mimi sikujua nilitaka kusema nini. Na kabla sijafika mbali, yule mjomba aliingilia. Sawa, sawa, umekuja kutuomba radhi, mimi nimeridhia. Naombeni mumlete kule makaburini saa 2 usiku. Alisema hivyo. Kisha akatoka mule ndani na kuliomba jembe lake. Hakutoka kwa wema hata kidogo. Halafu akaacha maagizo nipelekwe makaburini tena usiku, usiku wa saa 2. Kichwani maswali yalinizengea. Nikayabwaga kwa wale watu wachache ambao nilikuwa nao mule ofisini. Wakanieleza kuwa ndivyo mila za kijiji hicho zilivyo, msamaha unaombewa katika makaburi. Japo hata wao wenyewe walikiri kwa namna yule mjomba alitoka ndani mule kwa hasira, hawakuwa na uhakika kama nilichotakiwa kwenda kukabidhiwa ni msamaha ama ni adhabu. Wakaondoka na kuniacha nikiwa nimekumbatia kitendawili hicho. Nilibaki pale ofisini nikiwa na mwenyekiti tu. Yeye pia aliniuliza ni upi msimamo wangu, kuondoka au kuendelea kubaki pale pale kijijini, kwani ikiwa ningeamua kuondoka yalisalia masaa kadhaa ambayo kuna gari pekee la mchana liondokalo kijijini hapo. Nikilikosa hilo ni mpaka siku inayofuata. Nilitafakari, niliwaza na kuwazua, mwisho kabisa nikaamua kusubiri. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi ya Sura ya Baba. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.